Kwanza heshima yako mheshimiwa.
Tunashukuru Mungu.
Uwepo wako umetufurahisha watu wengi, lakini pia muonekano wako umeonekana kuwateka watu wengi. Hili ni vazi la aina gani na limegharimu shilingi ngapi? Ukasema leo siku ambayo CCM inafanya harambee ya kuitafuta bilioni 100 kwa ajili ya kampeni, na wewe utatoka na mtoko huu.
Labda kwa sababu tu imekuwa ni unique, lakini sio kwamba labda vazi la bei ghali, kwa sababu mimi mtoto wa hakimu mstaafu, lakini mimi pia maisha yangu napenda kila siku yawe maisha ya wastani. Kwa hiyo huwa sinunui mavazi ya bei ghali, napenda mavazi ya kawaida ambayo ni mazuri yakitokea. Kwa hiyo kama wewe umevutika, nimefurahi, lakini hakuna gharama yote.
Na sio mimi tu, ni watu wengi walikuwa wakizungumza, mheshimiwa amependeza nani, wengine hawajui nani. Nikawa najaribu kuwasikiliza, nikasema ngoja nimfikie mheshimiwa, labda atuambie mavazi haya yanatoka wapi.
Mavazi haya ni designing tu, designer, lakini kwa hili nililovaa leo linatoka jimbo linaitwa Kaduna nchini Nigeria. Kwa hiyo lakini mara nyingi tunashona hapa hapa Tanzania, lakini pia hata kama inatoka nje wakati mwingine ni mavazi ya kawaida tu ya bei ya kawaida.
Na uwepo wako leo wakati Chama cha Mapinduzi kinafanya harambee ya kuwafikia wanachama wake na watu wanaopendezwa na chama chao kwa maana ya kuweza kuchangia pesa kwa ajili ya kampeni, nini ambacho kizuri umekiona baada ya kufika hapa Mlimani City?
Kwanza nimeona watu wengi wamejawa na furaha, kwa hiyo inaashiria kwamba jambo hili wameliitikia, wamelifurahia, wamelipenda. Lakini nimeona watu wengi kama ambavyo umeona kila tunayekutana naye tunafurahi pamoja, tumekumbuka mbali, makada tumekutana. Kwa hiyo imetukutanisha makada wa CCM kutoka sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo moja. Lakini pili, unaona hamasa, shamra shamra ya watu kuja. Unajua wakati mwingine mtu akiitwa aje kuchangia anaona kama vile tabu kidogo, lakini unaona watu wana furaha. Kwa nini? Kwa sababu wameshirikishwa na chama chao na wako tayari kuchangia chama chao ili chama. Kwa hiyo na mimi nimekuja na mimi nichangie, lakini pia wako watu ambao wametoka mkoa wa Mwanza wamekuja na wenyewe wanakuja kuchangia. Kwa hiyo ninawashukuru sana wale wote ambao wametoka Mwanza, wana CCM wenzangu ambao wamekuja kushirikiana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kuchangia.
Na wananchi wa mkoa wa Mwanza wanaopokeaje uchaguzi wa tarehe 29 mwezi wa 10, uchaguzi mkuu?
Kwanza wana Mwanza wamejiandaa, walijiandikisha vya kutosha, almost watu 510,000 walikuwa wamefanya maboresho ya daftari. Kwa hiyo tunawapiga kura ambao wametangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini hawa zaidi ya 500,000 ambao wameboresha taarifa zao. Kwa hiyo unaona kwamba wananchi wamejiandaa Oktoba kushiriki uchaguzi mkuu, na nitumie fursa hii na vyombo vya habari kuwashauri, kuwanasihi, kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza wajitokeze katika kampeni, wajitokeze katika uchaguzi, na itakapofika tarehe 29 siku ya uchaguzi, wajitokeze kutumia haki yao ya kidemokrasia ya kikatiba ya kwenda kupiga kura.
Rai yako kwa Watanzania na wananchi ambao wanaongoza mkoani Mwanza kama mwenyekiti wa usalama mkoa wa Mwanza.
Rai kubwa ni kuimarisha usalama, kuwa na amani katika kipindi chote cha kampeni, toka kampeni zitakapozinduliwa hadi kampeni zitakapofungwa. Na ninaamini pia yawezekana CCM wakaja kufunga kampeni Mwanza, kwa hiyo sisi tutafurahi, au chama kingine chochote ambacho kitakuja kufunga kampeni kule Mwanza, sisi wana Mwanza na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Mwanza itahakikisha kwamba usalama, amani unakuwepo na vyama vinafanya kazi yao bila kubugudhiwa.
Huyu ni mwamba kabisa, mwenyekiti wa usalama, na yeye ndio mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni kijana ambaye anapambana na anafanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV.